Mtazamaji wa AYO TV, leo AYO TV inaye Jolie, msanii ambaye anafanya mziki wa kizazi kipya, lakini kama umemfuatilia kwa hivi karibuni ni anakuwa anafanya kazi akiwa chini ya THT. Mara nyingi ameonekana akiwa chini ya THT. Sasa tunaye na karibu sana kuipokea exclusive interview yake. Kuna baadhi ya mambo ambayo utayafahamu hapa hapa kupitia exclusive na AYO TV. Jolie, mambo?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kama mnavyoona.
Hivi majina yako kamili ni nani?
Naitwa Jolie Edward.
Jolie Edward. Okay, sasa tukumbushe kidogo safari yako ya muziki ilianzaje?
Mziki nimeanza, naweza kusema mziki ni kipaji changu tangu utotoni, familia yetu, lakini mziki official nimeanza mwaka 2016. 2015 nimemaliza elimu ya sekondari, nilipomaliza nikaona siwezi kuendelea na masomo. Yaani kitu ambacho nakipenda, dream yangu kubwa kufika mbali kimziki. Nataka kufikisha nini feelings zangu, yani kuna mahali ambapo nataka kufikia, najua naweza nikafikisha kupitia mziki. Kwa hiyo mziki na mimi utanifikisha hapo. Kwa hiyo nikaona nianze maisha ya mziki, nianze hustling za mziki, and THT ikanipokea pale.
Okay, una umri gani?
Nice, it's nice. 19.
Okay. Kwa nini haikuendelea na shule ukaamua kuona tu muziki unatosha zaidi?
I say, naweza kusema kwamba akili yangu kielimu, elimu ni ufunguo wa maisha, sio? Nimeshafungua maisha yangu, lakini kipaji changu mbele sana. Naamini kitanipeleka mbali kuliko elimu.
Okay.
Yes.
Hauamini kipaji na elimu vyote vinaweza vikaambatana vikakusaidia kama baadhi ya wasanii ambao tayari tunaona wana elimu zao na wana vipaji pia?
Yes, sio mbaya akisoma, lakini mimi nataka kwanza nifanye mziki wangu, kisha nifikisha mahali nitaenda shule. Shule lazima, lakini kwa sasa hivi kidogo na stop. Shule na umuhimu, yes.
Okay. Hauamini juu ya elimu zaidi ya kipaji?
Ay, elimu?
Hauamini juu ya elimu zaidi ya kipaji?
Kama ningekuwa nimesoma sana, kama ningekuwa nimebarikiwa kipaji cha elimu, naweza kusema kipaji cha elimu, kama ningekuwa nimebarikiwa. Na mimi kipaji changu ndio kinaweza kikafikisha mahali zaidi ya mtu ambaye amesoma. Na ni kweli kipaji kinaweza kumkutanisha mtu hata na rais, sio?
Elimu haiwezi.
Yes. Elimu sio rahisi sana kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda. Nimeenda sijui kwenye hizo nini hizo matamasha ya kitaifa, nimeenda Ikulu, nimekutana na rais, lakini kuna wanafunzi wenzangu wamesoma mpaka sasa hivi wako shule, hawajabinti na watu. Kwa hiyo naweza kusema kipaji pia kina umuhimu wake, kimenifikisha.
Okay. So far ni vitu gani vingine ambavyo unajivunia kupitia kipaji chako, either hiyo kukutana na marais na nini, vitu gani vingine?
Nimekutana na watu ambao nilikuwa na wish kukutana nao, wasanii wakubwa kina Mr. Blue, my legend. And kimenipa, naweza nikasema watu wanakuwa wananitambua. Hey, Jolie wewe pale, yani kinakutambulisha kwamba Jolie na muziki wangu wenyewe umenitambulisha kwamba watu wananijua Jolie. Yaani imenikutanisha na watu wakubwa, unanipa hela, yes, ni biashara. Biashara yangu muziki, kwa hiyo inaniingizia hela.
So far umeshaingiza kama kiasi gani cha fedha ambacho unajivunia nacho kupitia muziki?
Bado hakijatosha lakini naingiza hela. Yes.
Kipi umefanya kupitia muziki wako ambacho unajivunia hela? Yaani either nyumba umejenga, gari, kitu fulani umenunua.
I say, naweza tu kujikimu maisha yangu, naweza nikasema nyumba, gari, hiyo ni sehemu tu vitu vinavyozunguka maisha. Mtu anaweza akapata, akapoteza, lakini nasema hizo hela, hizo vitu ambavyo navipata kupitia muziki vinanifanya najikimu kimaisha. Yaani naweza kujihudumia.
Tuko sawa eh? Okay, na kitu gani kingine ambacho unajivunia nacho sasa hivi kupitia muziki wako?
Naweza kusema tu kumeet na watu wengi, hata mashabiki pia inakuwa proud hivyo. Jolie, tunakukubali, umetusaidia, umetufikisha mahali hapa. Nyimbo yako naipenda sana jamani, inanifikia sijui nini. Ningependa mtu fulani nipatana naye kwa unasema yes, muziki wangu unawafikia watu, unawagusa kitu ambacho nakiimba kiko real kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo hizo shuhuda za watu, kumeet na watu wakubwa kama nilivyosema, marais and wasanii wakubwa and nini, deals nyingi, naweza nikasema kazi unaweza kufanya kwenye matangazo sijui ya wapi wapi ni kupitia muziki.
Okay. Ukishakuwa yule unayetaka kuwa, utarudi shule?
Shule nitarudi. Elimu bado ipo kichwani ile nakumbuka kumbuka ya shuleni, lakini naweza sema narudi tena shule, lazima nitarudi.
Okay. Na utaenda kusomea nini this time?
Nahisi naenda kusomea mambo ya siasa, I napenda. Basi tu.
Unatamani kuja kuwa nani?
Kati ya wale wanawake wenye maendeleo wale.
Kama nani?
Kama nani?
Kama spika bunge nakasema yule alopita sio ana Makinda. Yes.
Okay. Sawa, na viongozi gani wa kike wanakuvutia kwa sasa hivi?
Jokate anafanya vizuri sana, ndo naimkumbuka. Yeah. Wengine nimewasahau. Ummy Mwalimu. Mwalimu, sijui. Yes, Ummy Mwalimu, Jokate, siwezi kuwasahau, ndo nawakumbuka sasa hivi, lakini wapo wengi wanaoni inspire na wanafanya vizuri.
Okay. So far una ngoma ngapi ambazo umeshazifanya? Je, una mpango wa kuja kutoa album na support kwa wasanii wakubwa ikoje? Au kwa sababu uko THT ndio maana wanakusupport?
No.
Tuanzie na ngoma ngapi ulizo nazo then uje utuambie kuhusiana na.
Okay, ngoma ngapi? Na ngoma tatu. Shika Simu nilianza nayo, haimaanishi bado mapema, na nyingine inakuja soon baada ya wiki. Lakini support naipata kubwa kwa wasanii wenzangu, kwa sababu hata kwa hizi tours ambazo tunaenda, sijui Fiesta, sijui Urithi Festivals, tunakutana na wasanii wengi, kina Chege, kina Mr Blue. Kwa hiyo kuna zile connections tunatengeneza. Kwa hiyo niko nao vizuri, na swala la album lazima nifanye. Album nitafanya. And naona tu mapema tu natamani niwe na album, waone nyimbo zangu nyingi. Kwa hiyo na sasa hivi kitu ambacho nakifanya ni kutengeneza muziki mzuri, nyimbo nyingi, mradi album ikija kutokea sasa kipindi hicho itanunuliwa sana na hisi napata picha.
Okay. Sawa. Issue za mahusiano vipi? Umeshaanza mahusiano? Ni mtu ambaye umri wako kidogo ushavuka miaka 18, kwa maana kwamba ni kikatiba hata unatambulika vizuri, unaweza kufanya mengineo. Mahusiano yako vipi?
Vizuri, poa. Yako poa.
Una date na nani yani? Mtu aina gani?
Hata hajulikani sasa nikimtaja. Lakini yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa siwezi kutaja jina lake. I say.
Ulianza naye kipindi bado unaanza muziki, kabla hujaanza muziki au tayari ushaanza muziki ndio ukakutana naye?
Hata sikumbuki. Sikumbuki nikutana naye kipindi kipi, lakini yes.
Ni zamani sana.
So zamani sana, lakini yupo.
Okay. Unapofanya muziki na yeye si mtu ambaye yuko kwenye media na hajulikani, anaichukuliaje binafsi ile kusumbuliwa kwako na nini?
Aha. Si kazi yangu, muziki ni kazi yangu, natakiwa ajue sipo kujifurahisha, sijui kufanya for fun, muziki wangu ni biashara yangu inaniingizia hela. Kwa hiyo inabidi tu aelewe na anaelewa.
Okay. Sawa. Skendo gani ambayo ulisha kuisikia either inahusisha wewe hata kama ilikuwa kubwa ilikuwa chini chini ukachukia na ukutaka iwe kubwa?
Scandal.
Au drama zilikuwa zinaendelea chini chini tu kuhusu wewe?
Na Idris jamani walinisingizia. Hiyo tu ndo na
Mimi binafsi nisha kuisikia kuhusu hiyo. Hebu tueleze ilikuwaje?
so kweli, so mimi jamani, si ni Jolie yupo limuongelea mimi jamani, sikuchanganyikiwa, swa sija hata kukutana naye. Sija hata kukutana na Idris tukaongea, sijawahi hata kufikiria kumpenda. Kwanza yani yeye ni mrefu sana, yani hatulingani, tuko vitu viwili tofauti, yani naweza kusema ni mkubwa sijui kwangu, yani sielewi, lakini Idris hapana, walisingizia.
Swala la wewe kukamatwa, kwenda polisi, sijui kufanyaje.
Sijawahi kwenda polisi, sijawahi kwenda hospitali, yani sijaumwa muda mrefu yani. Kwa hiyo hizo scandals zilikuwa sio kweli.
Okay. Umesema Idris ni mrefu sana. Ni aina gani ya mwanaume ambaye pia unaweza ukadate naye endapo ikitokea mahusiano ulionayo yakavunjika, japo hatuombei?
Kwa kweli kama ananiona ataona tunaenda. Mimi mbona siwezi kusema naweza nikamchukua mtu mkubwa sana, mtu mzima, yani sijui nisemeje, lakini nataka tuendane tu.
Akiwa mrefu kama Edwin hivi.
Ni mrefu mpaka hata watu wanaweza kaboreka ni tuone hiyo kapo. Wanasema watu vipi? Yaani hatujapendezana
Swala la fedha, muonekano wa mwanaume kwenye mahusiano ni vitu unavyoviangalia, unavipa kipaumbele?
100% kabisa.
Unatamani mwanaume wako atakaye kufuata kwanza kuapproach na pesa kiasi gani au na muonekano wake uweje?
Napenda smart guy, gentleman, yani yule mtu, yani sijui nisemeje, lakini smart. Yani kuna watu fulani hivi unajua official wanaonekanaga kama wale wanaofanya kazi NMB, unajua ile yani hao.
Okay. Sawa. Kitu gani kingine ambacho unatamani kushare na sisi au mashabiki wako time hii hapa?
Kikubwa tu ni kufuatilia muziki wangu. Jolie nipo na nitaendelea kuwepo. Kikubwa nataka kuna mahali yani mbali sana napafikiria kutaka kuja kufika. Kwa hiyo support yao iendelee and kazi nyingi zitakuja, wakae tayari kwa muziki mzuri kutoka kwangu, hivyo tu, na nawapenda kwa support yao, hata kwa Millard.
Kwa sababu nilifanya interview before, hii ya pili hivyo. Kwa na appreciate sana sana. Na support ya wasanii wenzangu kina Damwa City, kina Nandy, kina Maua Sama, kina Karen, yani naweza kusema tuko vizuri sana. Kwa hiyo shout out now.
Una mpango kutoka THT?
Ni familia yangu, siwezi kutoka, unaweza kutoka kwa wazazi wako. Kwa hiyo pale ni familia yangu.
Mtu akitaka kuwekeza juu yako sasa kwa mbini.
Anaweza akawekeza lakini sio kwamba atanitoa THT.
Okay. Bana, hii umeipokea ni kutoka kwa Jolie na inatazamika mbele ya kamera ambayo anaisimamia Edwin TZA 255 kwenye Instagram anatumia jina hilo hapo. Salute sana kwa kuendelea kukaa karibu na sisi. Tunaitwa AYO TV, tuko kila mahali. Tunapatikana kwenye YouTube channel ya Millard Ayo na pia tupo Instagram kwa jina la Millard Ayo, Facebook Millard Ayo. Mimi nazungumza naitwa Vido, Keka X na Covidox. Kiniita Vido Vidox. Salute sana.